Mtazamaji unanitazama kutoka Efatha TV, kwa jina naitwa Macrin Mahimbo. Siku ya leo ni siku nzuri sana, tumekutana tena, tunaanza kipindi chetu kizuri. Kama kawaida, siko peke yangu, niko na watoto wangu wazuri hapa, wamenitembelea. Acha niwape nafasi waweze kujitambulisha kwa majina yao. Karibuni sana watoto wazuri.
Asante. Bwana Yesu asifiwe watoto. Kwa jina naitwa Gift Zagaro. Nitakuwa naye kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho.
Karibu dada yetu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jocelyn Godfrey. Nitakuwa pamoja naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiondoke.
Amina, karibuni. Kwa watazamaji, hawa ndio wageni wetu wa siku ya leo. Tuna dada yetu hapa Jocelyn pamoja na dada yetu Gift. Leo tutaenda kuangalia vitu ambavyo vitakavyotuweka katika nidhamu, yaani vitu gani tufanye ili tuwe na nidhamu. Acha tuende kwenye mapumziko, kisha tukirudi tutaanza mada yetu rasmi.
Habari mtoto mzuri ambao unaniangalia hapo nyumbani. Jina langu naitwa Lilian Deodat. Leo nikuletea kitabu cha kuingia ujana, nikuletea na daftari la kuandika. Ewe mzazi, hakikisha mwanao ana kitabu hiki pamoja na ofisi za Sunday School. Kids Smile, urithi wetu mema. Bye.
Karibuni tena watazamaji wetu mnaotutazama siku ya leo. Sasa tunaenda kuanza mada yetu rasmi, mada yetu ambayo inayosema nidhamu. Leo watoto wazuri tunaenda kujifunza nidhamu. Amina.
Amen.
Tuanze kwanza na swali. Niwaulize kwanza kabla tujaenda mbali. Nidhamu ni nini? Yeyote yule ambaye anajua ni maana ya nidhamu. Uelewa wenu nyinyi, mtu yaani ukishasikia neno la nidhamu unaelewa nini?
Nianze mimi wewe.
Yeyote yule, karibuni.
Ni kwa ninavyoelewa mimi, nidhamu ni hali ya kuwa na heshima, kwa maana unakuwa na upendo, unaheshimu wakubwa zako pamoja na wadogo.
Tuende hapo kwa dada Jocelyn.
Kwa ninavyoelewa mimi, nidhamu ni ile uwezo wa binafsi wa mtu kuweza kusimama na kwenda kufanya jambo ambalo anatakiwa kulifanya kwa muda sahihi, kwa namna iliyo ya sahihi.
Vizuri sana. Kila mtu amezungumza uelewa wake, ila kwa uelewa wangu mimi nidhamu ni ule ubora wa tabia njema, kwamba ni ukishakuwa na nidhamu tayari unakuwa na tabia njema. Kwa yaani tukizungumzia nidhamu, yani tunazungumzia yaani tutolee mfano kama hivi, ndani ya nidhamu ukitoa maana ya nidhamu, uelewa nidhamu inaingiliana na vitu tofauti, lakini maana yake inakuwa ni the same. Ukichukua nidhamu, ukichukua tabia njema, ukachukua labda utii pamoja na heshima, hivyo ni vitu tofauti, lakini ukiangalia maana zake zinalingana. Kwa hiyo
Lakini Aunty Maki, umesema kwamba ni bora tabia njema, nidhamu. And vipi kuhusu zile nidhamu ambazo nani kusema hivi, huyu like walimu wakiingia darasani, huyu mtoto ana nidhamu mbaya, anafika shuleni saa 2. Sasa kwa nao nidhamu mbaya nao ni ubora wa tabia njema mbaya.
sasa hiyo hiyo umesema nidhamu mbaya, twende kwenye tabia. Huyu ana tabia mbaya, huyu ana tabia njema. Kwa hiyo na hivyo hivyo, huyu ana nidhamu mbaya, huyu ana nidhamu njema. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa, yaani kwenye hiyo nidhamu ni vitu ambavyo vimetofautiana, nidhamu, tabia, utii, heshima. Lakini ukija kufafanua, yani kwa umana, kuna vitu ambavyo
Inaingiliana
vinaingiliana. Kwa sasa haya, wewe umesema kwamba yani huyu ana nidhamu mbaya, huyu unaweza nikamwambia huyu Gift ana tabia njema, au huyu Gift ana nidhamu njema. Kwa nini yule amesema ana nidhamu mbaya na kwa nini huyu mwingine amesema ana nidhamu njema?
kwa sababu anavionyesha vitu ambavyo anaonyesha nini, anasema attributes za nidhamu njema, sijui nidhamu njema.
Ila Aunty Maki, kuna wale ambao wana pretend. Yani in front of others, yani wanafunzi wenzie, to take a look at schools. Akiwa na wanafunzi wenzake labda anatukana, anaonea, lakini akiingia mwalimu darasani au mwalimu akiwa maeneo ya pale, hawezi kuonyesha tabia zake.
Hiyo pia ni nini? Hiyo kaonyesha nini?
Ameonyesha nidhamu mbele ya mwalimu lakini amepretend.
Aya, hiyo nidhamu alionyesha huko kwa wenzie, na hiyo nidhamu ya wapi huyu alionyesha mbele ya mwalimu. Aya, huku kaonyesha nidhamu ipi na huku ameonyesha nidhamu ipi?
Kwa mwalimu kuonyesha nidhamu, yani I mean tabia njema, alafu kwa wenzie anaonyesha tabia mbaya.
Kwani ni the same tu. Mimi nilikuwa tu nataka niwatolee mfano hiyo tofauti nidhamu na tabia, kwa sababu Joyce ameulizaje kwamba kuna yule mwalimu anasema kwamba fulani ana nidhamu mbaya, na mimi nikamwambiaje mbona huku tunasema fulani ana tabia njema au fulani ana tabia mbaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Prosecti
vimeingiliana. Haya basi, na swali jingine, hiyo tumeangalia maana ya nidhamu, ambao ndio umesema kwamba nidhamu, mwingine wewe umesema nidhamu
ni uwezo binafsi wa mtu kutoka kwenda kufanya jambo kwa wakati sahihi na namna sahihi.
na namna sahihi. Ehe, na Ida Egypt ukasema nidhamu ni nini?
Ni ubora wa kuwa na tabia njema,
Haya, ni bora kuwa na tabia njema. Kwani nidhamu, yani ukiangalia kwenye nidhamu, nidhamu yani ni mada ambayo ilikuwa pana. Ndani ya nidhamu tunaona nidhamu mbaya na nidhamu njema. Na hata kule tulicho, kama mnakumbuka, tulifanya kipindi cha tabia. Hivyo hivyo kwenye tabia huku tuliona tabia njema na huku tumeona tabia mbaya. Sasa leo tunataka tuangalie nidhamu. Yaani nidhamu kwa upana ni nini? Haya, mmeshatuambia maana ya nidhamu. Sasa nataka nione umuhimu wa nidhamu. Mmesema kwamba nidhamu ni, mmeongelea nidhamu ambayo kwa njia ya nzuri, yani kwa njia ya uzuri. Sasa nataka hiyo katika njia ya uzuri tuangalie umuhimu wake. Umuhimu wa nidhamu.
Kukuza nini? Ushirikiano,
pendo,
Upendo, ehe.
huruma.
Haya, kwenye tuanze point namba 1. Umesema ukuza ushirikiano. Tunataka utufafanulie kidogo, yani unakuzaje huo ushirikiano?
Yaani ya kwa jinsi mazingira tunaoishi yalivyokaa kaa. Ndege wenye nini naitaje?
ingefanana nao.
Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. So like hakuna ambaye atapenda kukaa na mtu ambaye hana nidhamu njema. And hakuna mtu ambaye atataka kufanya kitu na mtu mwenye nidhamu mbaya. So automatically mtu mwenye nidhamu njema atakuwa ana proper coordination na watu. Kwa sababu gani? Unajua unaweza ukawa like unapenda watu wawe na pamoja na wewe, lakini wewe una nidhamu mbaya. Kwa hiyo kulash out inakusababishia like uelewani na watu. Basi tu yani ukimwona mtu unamuona ni adui, yani anyone in front of you ni adui. Kwa hiyo hiyo nini, the cooperation ambayo iko kwa watu unakuwa hauna.
Hauna.
Lakini huyo mwenye nidhamu njema anacheka na kila mtu,
Anashirikiana na kila mtu,
anashirikiana na kila mtu, so inakuwa ni easy kuongeza ile hali ya
ushirikiano na watu au na jamii.
ushirikiano.
Sasa nimeelewa point yako. Haya, twende kwa Dada Gift. Ulisema kwamba inaleta,
Lakini nina swali.
kabla ya swali, kwa sababu ushaongea point yako, tuelezee kidogo afu tuulize hilo swali lako. Ulisema inaleta upendo.
Pendo.
Haya, tuambie kivipi?
Kama mkiwa hivi mazingira ya nyumbani au hata shule, kama labda shuleni mwenzio ana kosa, labda kuna mwingine kaenda kumchongea kwa mwalimu kitu ambacho hajakifanya, kaenda kumsingizia labda kesi. Hauwezi kama na wewe ulikuwepo katika hiyo process au hiyo kesi uliona ukashuhudia, huwezi kukaa tu ukaacha mwenzio awe anaonewa na mwalimu au apewe adhabu ambayo haikukusudiwa au haimstahili.
Haimstahili yani.
Lazima utaenda kusema ukweli, kwa sababu ukiwa na nidhamu utakuwa unasema ukweli.
Utakuwa unasema ukweli
Lazima utaenda kumsaidia mwenzio kwa mwalimu, utamwambia mwalimu kilichotokea, anaweza akasaidiwa pia na mwalimu.
ni kwa hiyo ni pia ni upendo ameonyesha pale kwa mwenzie.
Yaani hapo in short tunawaambia asome nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 13 wote ataelewa.
Okay, sawa. Nakaribisha swali lako.
Kasema ushirikiano, kama ukiwa na nidhamu kila mtu atakuwa anashirikiana nawe. Sasa kuna wale wengine wanakuwaga wasela mtaani, unakuta anacheka na kila mtu, anaongea na kila mtu na wanashirikiana naye. Sasa hiyo inakuwaje? Afu anakuwa na nidhamu, labda akiwa mitaa sehemu nyingine anakuwa anakuwa indiscipline.
Hilo swali unanipa mimi au unamuuliza yule aliyeongea hiyo point?
Mnaweza mkashirikiana kunijibu.
Okay. Swali lako Gift kulijibu ni kwamba wasela wana wasela wenzao, like kwa kama ni kushirikiana sijui mtaani, ukute mtaa nao umejaa tu watu wenye akili kama zake. Cause wote kama nilivyosema, ndege wenye nini, Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anaoshirikiana nao ni wale wanaofanana naye akili, kwamba wasela wenzake. Like, lakini mtu mwenye akili yake timamu kabisa hawezi kwenda kushirikiana na mtu mwenye nidhamu mbaya. Kwa sababu gani? Tabia ina nidhamu au tabia ina characteristic ya kufanyaje, ya kuambukizwa. Kwa hiyo mwenye akili ambaye anajitambua hawezi kwenda kukaa na msela. Kwa sababu gani? Naye ataambukizwa usela. Kwa sababu mara nyingi watu huambukizwa, wengi wao hawaambukizi. Sasa wale wazuri wazuri wanaambukizwa, lakini wabaya wanafanya kazi ya kuambukiza. Umeelewa Gift?
Haya, asante sana kwa kumjibia. Ehe, kama kuna mtu mwingine ana swali. Haya basi sawa. Faida nyingine.
Tumesema ushirikiano, upendo na huruma. Okay. Nini? Tunasemaga sometimes nidhamu ni uoga. Yes. Nidhamu ni uoga. Kwa so unafikiri kwamba kila mtu shuleni ambaye anaonyeshaga nidhamu ni kwamba tu basi hivi. Kuna wengine ni waoga wa fimbo. Kwa hiyo ni uoga, okay. Kwa mtu muoga direct unajua kwamba yeye anakuwa ana kidogo ana vulnerability cha roho. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye hivi siku zote ni hivi. Kwa hiyo inamaanisha anakuwa ni mtu mwenye huruma. Lakini ukizungumzia hasira kama anaowazungumzia Gift, unaweza kukuta umevunjika mguu nini taja
Goti au
umevunjika goti alafu mfupa unaonekana, akakuangalia akakuacha. Ndio wale ambao wanakuta mwalimu ameingia kwenye daladala ghafla tu labda amedondoka, anamwacha. Lakini yule ambaye mwenye nidhamu anakuwa na huruma, mwalimu wangu huyu anafanya kazi, anamsaidia. Au hata wale watu wa barabarani, akipita msela sometimes ni anapita tu yani. Lakini mtu mwenye nidhamu nzuri, yaani unaiona kwa sababu wewe wa ndani anawakilisha wewe wa,
wa nje.
lakini wewe wa nje hatuwezi jua kama anafanana na wewe wa ndani. Gift tunayemuona hapa sio Gift wa shuleni, sio Gift wa nyumbani, sio Gift wa mtaani.
Nyumbani.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, sawa. Ehe, na kuna point nyingine. Kuna point ya uwajibikaji. Mtu mwenye nidhamu anakuwa na uwajibikaji,
Pia ndio
ambao katika uwajibikaji ni nini? Katika yani kazi zake unamuona mtu kabisa, yani shuleni anakuwa wajibikaji vile anavyopaswa kuwa. Nyumbani kama kwenye kazi hivi anapewa na mzazi hapa na pale, fanya hiki, anakuwa mwajibikaji. Yani huyo ni mtu ambaye mtoto mwenye nidhamu nzuri. Kanisani naye pia anakuwa mwajibikaji. Kwa hiyo katika nidhamu pia mtu anakuwa mwajibikaji. Pointi nyingine.
In short ni anaenda kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa namna sahihi.
kwa wakati sahihi na mahali sahihi,
Yes. Okay, kingine ni kwamba nidhamu inawezesha mtu kuweza kumfundisha mtoto
Okay, sawa.
bila kumuonea au
pasipo kutumia uonevu wala adhabu. 'Cause unajua sometimes nidhamu sio kwa watoto, maana watu waga wakisikia nidhamu like mtoto. Lakini unajua nidhamu hata ni kwa mkubwa. Kwa sababu gani? Kuna watu wanataka nidhamu sijui za hela, nidhamu sijui za nini sijui. Kwa hiyo nazo mkubwa naye itabidi ana nidhamu. Mtu mzima mwenye nidhamu yake na maisha ana akili timamu. Hawezi enda anakaa anapiga, yes, anajitambua, anapiga mtoto ovyo.
anajitambua
Like unasikia kila siku lazima usikie, umeona?
au anamtukana mtoto,
Matusi mtoto
Unamuita mtoto like unajua tukitumia common sense, mtu kama mtoto tusi mbwa. Mbwa angekuwa light, angekuwa na mdomo, angekwambia sorry, nafanana na huyu. Yeah.
angeshangaa.
Angeshangaa. Kwa like hiyo inayo inakuwa ni anakuwa hana nidhamu, cause tunatakiwa kutreatiwa wote sawa, lakini kuna boundaries. So kwamba unasema nataka kumwadabisha mtoto wangu, ndio maana naambiaga strict parents don't raise obedient kids. Kwamba sio lazima uwe mkali. Ukiwa una nidhamu, kuna a way ambao unaweza kumfundisha mwanao akawa ni patient naye akawa na mtu mwenye nidhamu tu nzuri. Sio lazima utumie adhabu eti nini unapiga magoti kwenye ungo wa mchele.
au hata katika familia labda baba hawezi kukaa kuwafokea watoto wake bila sababu au bila chanzo yani.
Bila nani.
Kimfano labda umekosea, let's say mimi nimekosea, na anaweza akaniita tu akaniuliza chanzo, akanionya, Yani hawezi, sio lazima atumie adhabu, labda ampige yule mabao au ampe adhabu auli kae ndani au nakupokonya simu labda hamna kutumia tena, sijui anakuwa tu anamuonya. Afu pia na watoto pia tunatakiwa tuelewe ambao feelings ambazo wazazi wetu wanapitia. Sometimes unamkera mzazi hadi anakuwa yani anapata zile hasira ambazo anaweza akakupiga na akakuumiza.
Mzazi.
Yaani inaitwa makosa ya rejareja. Kama yes, if it is avoidable usifanye. Yaani kama unaweza kuikwepa usifanye. Unajua kuna mwingine je ni sawa ya kukomoa tu. Mimi usiku na watu makusudi tu akakwambia leo subiri nichane kiatu baba tanua kipi.
Anafanya makusudi.
Kuna watu wana kilizo.
Na hiyo nidhamu ni mbaya. Hiyo pia ni
Au hata shule anakwambia siandiki history, siandiki. Akiniita nitamwambia nilikuwa naumwa. Au siandiki kabisa, akiniita namkimbia, siende ofisini. Hivyo pia mwalimu naye anakuwa, mwalimu naye ni mtu unajua.
Ni mtu.
Anakuwa anakasirika kwa sababu haiwezekani mtu mzima anakaa kufundisha wewe kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe, afu bado unaendelea kufanya hivyo vitu. Na ukifikiria labda naye ana watoto wake anawalipia ada, anakuona yeye kama mtoto wake. Ana feel ile pain ambayo anatoa ada kwa mtoto wake, afu unaenda kufanya vile vitu shule.
Okay, sawa. Nimewasikia vizuri. Kwa hiyo mtazamaji unayetutazama, wewe mtoto unayetutazama, tumeona vichache faida ya nidhamu, na pia wametuambia kwamba umuhimu wa nidhamu na maana yake. Sasa mimi napenda kuwapa tena nafasi nyingine, watuambie yani tufanye nini ili tuwe na nidhamu, maana kuna watoto wengine hawana nidhamu nzuri. Kwa hiyo ni lazima wajue njia zipi za kufanya ili wao nao pia wawe na nidhamu nzuri. Kwa hiyo ongeeni na watoto wenzenu wanawatazama ili kuwapa hizo njia wafanye nini wawe na tabia nzuri au wawe na nidhamu nzuri. Karibuni. Karibu dada Josephine hapo.
Asante Aunty Maki. Mimi kuambia ni kwamba wapunguze biashara ya kufuata pombe. Like nawaambiaga hata watu kanisani, nawaambiaga hivi, wewe ndo uwe star wa movie yako mwenyewe, na movie yako wenyewe nini? Maisha yako. Usimfanye mtu the center of attention afu wewe ukajifanya minor character. Kuwa the main character in your story. Kwa hiyo ukiwa the main character in your story inamaanisha kwamba unakuwa na character chako wewe mwenyewe, like huyu Gift, huyu Matthew, huyu Josephine, huyu nani Britney, hivyo. Lakini sio unajua biashara wengi, sio wengine watu wanakuwa na nidhamu mbaya.
Yaani kweli.
Ukipunguza ile, kwa sababu wengine inaitwa affected nidhamu. Kwa kama nidhamu ambayo iko affected inamaanisha kwamba una uwezo wa kufanyaje wa kuiondoa, unaacha tu kufuata mikumbo.
Wa kuondoa ya.
Like kwani wangapi wameishi bila kukaa na watu? Kuna mtu ameenda darasa la kwanza mpaka la saba, amjui deskmate wake ni nani, na anaishi tu vizuri.
Yeah, na wanaishi vizuri.
Bro, naomba peni, naomba penseli, basi jina ajui.
Basi mazoea ni yako. Kwa sasa unawashauri, yani hapa sasa hivi unaongea na mtazamaji au na mtoto anayekutazama huko nyumbani popote alipo, unatakiwa umpe hizo njia, afanye nini, atumie njia gani ili awe na nidhamu nzuri.
Nasoma hey, mimi make yourself the main character of your story. And kingine, kama inakubidi kuwa mwoga and kama inakubidi kuwa kiherehere, it's not bad. Kwa sababu gani? Utesaji wako wa leo ndio furaha yako ya kesho, lakini furaha yako ya leo ndio utesaji wako wa kesho. Ni sawa sana yule ambaye hasomi leo, tomorrow ataenda kufanyaje? Aenda kutesa mwili wake. Umeikataa kusoma labda history, kesho unaenda kusaga unga afu tuone.
Oh.
Hata hicho ulichokisema pia inaingiliana na pretending. Kimfano labda mimi naweza nikaja nikamwambia Jocelyn, unajua kule nyumbani mimi naweza nikamjibu babangu vyovyote ninavyotaka, ninachokitaka. Chochote naweza nikamwambia au namjibu vyovyote nitakavyojisikia na hawezi kunipiga, hawezi kunifanya kitu chochote.
Achana na hivyo. Achana na hivyo.
Au namwambia mimi babangu chochote ninachokitaka anaweza kaninunulia. Na wewe ukienda kwa wenzio unaanza kupretend kwamba mimi naweza nikamfanyia chochote babangu, chochote babangu anachokitaka anihudumia, kwetu tuna hela, nini, pretending, pretending, afu unakuja unaumbuka baadaye.
Mwisho wa nini? Ficha ficha maradhi, kifo muungua.
Kifo muungua.
Ndio hivyo yani.
Yaani kama inakubidi usiongee tu na mtu, simple. Kwani nakufa?
Yani to stop explain yourself to people.
Kwani unakufa?
Yani there's no need kujiexplain.
Yeah.
Umekuwa sijui amekuja eti anakushtaki. Okay, sawa. Kwanza sababu gani? Watu wana nini? Wana consider the small mistake unaoifanya kuliko mazuri yako yote hivi. Like unakuta sasa na shati jeupe, afu katia doa la mchuzi linaonekana.
Na ni kweli. Ndio. Doa kidogo tu basi.
Yule dada kavaa nguo chafu. Chafu umeona huku huku, yani umeona hapa tu basi ile chafu.
Yaani ni doa tu ndio lina, yaani kweli.
Kwa hiyo hivyo basi
Au hata ukisingiziwa kitu kwa mtu labda fulani, mimi ametoka kwa rafiki yangu amekuja kukwambia uongo, labda akuja jaribu labda kuchonganisha, sio lazima umfuate. We just cool, nenda mfuate huyo alioenda kuambia hicho kitu, mfuate, rafiki yangu nisamehe, kama unaniamini mimi ninakwambia ukweli sijafanya. Kama amini muombe msamaha, nenda. Anaweza akakaa akajifikiria, anaweza kukusamehe. Yule mwingine ndo atabaki kuumia kwa sababu anajua alichokifanya sio sawa.
na matendo unayoyafanya like yenyewe yanajionyesha. Unajua mtu, hata watu ambao wakianza kuomba unaona kama kidogo kanunula, au mtu akianza kuoga. Unajua kuna watu wanajimwagia afu kuna watu wanaoga. Mtu akianza kioga unajua, akianza kuoga unajua.
Mwanaume. Na akijimwagia unajuaje?
Unajua.
Unajuaje?
Unajua basi tu kuna ka style wanakaa.
Leo unamuona mweusi
Haya. Ehe, na asipooga unajuaje? Maana umesema hivi mtu aliyejimwagia unamjua, na aliyeoga unamjua, na asiyeoga unamjua. Unawajuaje hao watu watatu?
sasa, sioga, si unaona harufu. Mtu anaweza akajipulizia tu perfume lakini bado unajua
Aya, sawa. Kwenye hiyo harufu ninaweza nikakubali ndio, unaweza ukajua kupitia harufu yake. Na aliyejimwagia
rangi.
Alijimwagia anaonekana.
anaonekanaje? Mimi nataka nijue.
Unajua kuna watu na aya, tuseme hawa kwa wenzetu wanaopakaga nini?
Nini?
Makeup. Kajimwagia pa kuna sehemu maji hajagusa afu nakuta ndo kile kipoda ikipaka afu kinaisha taa. Unajua kujimwagia.
Kwa nini umewasema wenye makeup? Hebu ashumu ambao hawapaki makeup
Aya, wale ambao haya hawapaki. Unajua nini? Akijimwagia unajua kwa sababu akijimwagia inamaanisha
ule uchafu unaonekana.
umeona kwenye shingo huko.
Mfano mamangu, ukijimwagia anajua. Ukijimwagia anajua. Na anajuaje? Huku miguuni anakuangalia sehemu ya hapa, yaani hapa ukipasugua hivi anajua kabisa wewe hujaoga, ila ukioga anajua.
Afu kwenye hapa. Ukipasugua hivi.
Ukitoka tu anakufanya hivi, akiona utoki, sasa hapo umeoga. Kwa hiyo mimi kwetu nataka nijue wewe mtu ambaye asioga unamjuaje na ambaye alioga unamjuaje?
Roho Mtakatifu.
Amina. Kwa hiyo point yenu ni nini? Mimi niliwapa opportunity ya kuambia wenzenu. So mnaongea na nyinyi, kuambia wenzenu mna advice wafanye nini ili wawe na nidhamu nzuri au nidhamu njema.
Mimi ya kwangu nilishasema, dada huyu ndo alitumisha story.
Hii ndio opportunity nimewapa ili muweze kuadvise wenzenu ili wajue. So gani watu wengine wanasema sawa, wanafundishwa nidhamu njema, nidhamu nzuri, lakini mwingine hawezi kufanya hivyo vitu. Mtu tayari kashakuwa na nidhamu mbaya, na mtu huyo unamsaidiaje? Kwa kumwambia. Unamwambiaje? Sasa ndo unamtolea, yani unamwambia wewe kwa njia gani, unampa hizo njia kwamba mtoto mzuri au wewe mtazamaji unanitazama, unatakiwa ufanye hiki na hiki ili uwe na nidhamu nzuri au nidhamu njema. Kama kutumia njia gani unamwelekeza. Kama ni njia ya kusoma Biblia unamwelekeza. Kama ni njia ya kuomba unamwelekeza. Ndio anataka azijue hizo ni njia zipi. Karibuni.
Yani unatakiwa uwe calm, yani sio kila mtu unaongea naye, sio kila mtu unayemuona unaongea naye, au sio lazima uwe na marafiki.
Hapo hapo mimi nataka nikuulize swali. Umesema sio kila mtu naongea naye. Watu gani hao ambao wa kuongea nao na watu gani ambao kutokuongea nao?
Kuna yani unaweza kuona mtu ukajua kabisa huyu nikiongea naye kuna kitu anaweza kanishauri au kuna vitu anaweza kaniambia ambavyo vitanisaidia mimi.
Okay, sawa. Endelea.
Alafu nimesema sio lazima uwe na marafiki kwa sababu marafiki wote, yani marafiki wote walikuwa nao, kuna baadhi yao ambao yani hawapendi mafanikio yako. Kwa wanaweza kimfano shule mnajua kabisa kesho mna test. Anakupigisha story, anakuongelesha, na anajua kabisa ukifika kwenu hauna muda wa kwenda kujisomea. Anakupigisha story muda wa kujisomea, Anakuongelesha mara anakuongelesha vikatuni katuni anavyoviangaliaga. Yeye akirudi kwao anapata muda anajisomea. Wewe ukija shule kila siku anakuongelesha anakuongelesha. Au darasani mwalimu anafundisha, anakupigisha story, mnacheka, mnafurahi. Mtihani ukija yeye anapata 96 au 100, wewe una 50, 25. Hiyo pia inakuwa sio vizuri kwa sababu hata ukimpelekea yale matokeo babako.
Kwa hiyo ni hivyo vitu vyote tumeviongelea siku ya leo. Nina imani yangu kabisa, imani yangu imeniambia kwamba wewe ulikuwa unatutazama umeelewa. Hata kama ulikuwa hauna ufahamu wa juu ya nidhamu, at least kidogo sasa hivi una kale ka ufahamu tu. Na hizi njia ambazo wageni wetu walio hapa siku ya leo, huo ushauri ufanyeni kazi jamani. Nidhamu ni nzuri sana. Ukiwa na nidhamu kiukweli, yani utakuwa na ushirikiano na jamii, utakuwa unapendwa wewe, eh? Yaani kuna vitu vingi sana utawajibika. Kwanza yani hata kama ulikuwa hauna nidhamu, ukiwa na nidhamu, yani utashangaa tu upendo kwa wazazi wako unazidi, marafiki zako wanazidi kukupenda, watakuwa na shirikiano na wewe, kwa sababu yani siku zote katika maisha huwezi ukawa na tabia mbaya ukawa na ushirikiano na watu ukapendwa, sijui watu wakakuhurumia. Lakini ukiwa na nidhamu nzuri, hata kama ukiwa na shida mtu akakuona barabarani, yani atakuwa tu na ile moyo wa kukusaidia, kwa sababu anajua kwamba huyu ni mtu fulani ni mwenye nidhamu nzuri. Kwa mimi napenda kukushukuru sana mtazamaji uliotutazama. Ulikuwa na mimi Macrin Mahimo,
Ulikuwa nami Gift Zagaro.
Ulikuwa na mimi Jocelyn Godfrey.
na sisi tunasema kwaherini.
Kwaherini.